Naenda kuzungumza about aina za alama za kishetani, kwa sababu ama alama za kipepo, maana alama ndiyo inaleta watu, alama ndio inaleta kitu. Kama alama yako ni ya ulevi, itafuta ulevi. Kama alama yako ni ya usharati, itafuta usharati. Kama alama yako ni ya pesa, itafuta pesa. Hakuna gari haina alama. Ukiona alama ya gari, gari zote ziking'olewa alama, huwezi jua ni gari ya aina gani. That's why gari ikipitwa najua hii ni Toyota, ikipitwa najua hii ni Mercedes, ikipitwa najua hii ni Tiguan, ikipitwa najua hii ni whatever, kwa sababu ya alama ya hiyo kampuni. Sasa swali ni kwamba wewe uko na alama ya aina gani kwa maisha yako? Jambo la kwanza kabisa nizungumze about alama, kitabu cha Genesis 4 verse 7, ama niende direct kwa alama hiyo, Genesis 4 verse Wacha tuanze Genesis 4 verse 10. Genesis 4 verse 10 inasema kwamba akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyoifumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Huyu ni Kaini alipoua ndugu yake. Ninataka nikufundisha about kuna alama mtu anaweza akajiwekea. Kuna alama zako personal, kuna alama ulizaliwa ukazipata kwenu, na kuna alama ambazo ni za majini ama uchawi ama uganga ama devil worshiping. So kuabudu ndini zingine, kuabudu ndini zingine. That's why unapata ya kwamba utaweza kuelewa kwa nini unaona kuna ndini fulani mtu achange nguo, ni kwa sababu kuna alama fulani ambayo inamwandama. Mfano unaweza kupata ya kwamba kuna kampuni, mfano niseme kampuni hizi kubwa, unapata ya kwamba kuna kampuni iko na alama yake, na hiyo alama inamaanisha nini? Inaleta nini kwa hiyo kitu? Mfano kama TV yetu ukiitazama utaona alama hapo juu imeandikwa JCDH TV. Maana ya hiyo jina ni Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry. That's why watu wengine mumekaa bila kujua maana ya alama. Wakati mwingine vitu zingine unazotumia, vitu zingine unapoziona, zinakuletea alama ambayo is not good in your life. Maisha yako unapata ya kwamba hayako sawa, unapata mambo yako hivi, unapata mambo yako hivi, na unapata uwezi faulu katika ile kitu ambacho unafanya. Mstari wake wa 10 na ngapi? Na 2 inasema, utakapolima ardhi haitakupatia mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Maana Kaini alikuwa ameua ndugu yake. Kaini alikuwa ameua ndugu yake. Sasa hapa Mungu akamwambia utakuwa mtoro, na Kaini naye akamwambia Mungu, basi atakayeniona atajua nimeua, basi ataniua hata mimi. Mstari wa 15, Bwana akamwambia, kwa sababu ya hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipishwa kizazi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Mungu akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Wewe nakuuliza swali, wewe uko na alama inasemaje? Alama ya maisha yako ni gani? Alama ya familia yenu ni gani? Alama ya kule umetoka ni gani? Na alama yako wewe mwenyewe kwa sasa ni gani? Right. Kwa hivyo unapoangalia unaona ya kwamba there is a something, kuna alama fulani ambayo iko juu ya maisha yako. Kuna alama fulani ambayo inaweza ikadhuru maisha yako. Na ndio kapata ya kwamba wakati mwingine alama ile ambayo iko juu ya maisha yako ni alama tofauti, ni alama ambayo unapoiangalia unapata ya kwamba huwezi ukaelewa ni kitu gani kinaendelea. Kila alama iko na majibu yake. Kila alama iko na majibu yake. Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa nyumbani, nitazungumzia kuhusu aina za alama. Kuna alama ile ya personal alama.
Unaweza kufanya vitu fulani na zikalete alama mbaya kwako. Mfano, mtu ambaye ameua mtu kama Kaini anapata alama ya kishetani na alama ya damu. Mtu ametoa mimba anapata alama ya mauaji pia. Mtu ambaye ako na amenyang'anya watu mashamba, whatever umenyang'anya, maana maandiko inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ukisoma pale 28 verse 1, ukienda pale verse 3, verse 4, verse 5, verse 6, verse 7 inasema anyang'anyaye mtu shamba na alaaniwe, na watu wote waseme amen. Hiyo ni Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Though that's why nikufundishe kidogo kuhusu alama. Deuteronomy 27, sorry, Deuteronomy 27 unapata kwamba pale kuna maalama watu wanajiwekea wenyewe. Nataka nikusomea alama kama 5 ama 6. Mtu anaweza, kuna kitu mtu anaweza akafanya ikamletea alama mbaya ya kumwataki siku zote. Kwanza elewa hivi, alama inaongea kuhusu hiyo kitu. Ni vile sitaki kutaja any company because TV hii ni iko countrywide na ni TV mbili. Naweza taja kampuni ya mtu ama kampuni ya watu ama kampuni fulani ikasema ulinitaja, lakini mfano ya kwamba every alama unaona ya kampuni fulani, kampuni hiyo inasemaje, imeandikwaje? Mfano hiyo kampuni imeandikwa Jeremiah. Jeremiah anadili na nini? Jeremiah mwenyewe ni nani? Kwa hivyo alama inaonyesha huyu wa, na alama inaonyesha juu ya hiyo kitu. Wewe uko na alama ya wapi na ya nini na inafanya kazi gani? Wewe uko na alama, hiyo alama inaongea nini? Inafuta nini? Maana kila alama inafuta something. Na ndio maana ukapata sasa nikufundishe kidogo kuhusu alama ya personal alama, alama ya personal. Alama ya personal, kuna vitu mtu anaweza akafanya akajivutia alama ya kishetani. One, maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 verse 15 nasema, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, ni machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akasimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Sculpture, sculpture, right? Sculpture. Unapata watu wengine muko na sculpture, umechora sculpture mtu umesimamisha hapo, umechora sculpture whatever umeweka hapo. That is alama mtu anaweza na kufundisha kwanza vitu mtu anaweza akafanya, ndio nikuja alama za kimajini na alama za kifamilia. Alama za kifamilia kwanza tudili na hii alama ya kimtu. Unapata kuna vitu mtu anaweza akachonga ama ukanunua kitu imechongwa ukaweka pale, umejiwekea alama. 16. Na alaaniwe adharauyaye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Alaaniwe anayedharau baba yake ama mama yake, na watu waseme nini? Waseme amina. So hiyo ina maana gani? Ukidharau wazazi wako, kuna alama fulani unajiwekea. Ukitukana wazazi wako, udharau wazazi wako, kuna alama fulani unajiwekea. Kuna wazazi wa mwili na kuna wazazi wa kiroho. Mimi personally naweza kukupa testimony, mimi ni parent. Mimi ni parent wa kiroho. Hata kama watoto wangu hawajakuwa wakubwa, niko na watoto wakubwa pia. Lakini niongee about watoto wa kiroho because watoto wa kiroho niko parents. Kuna watoto nimeona either kwa njia moja ama ingine, wengine wakanitukana, wengine labda wakanidharau. Like, nakupatia mfano, wengine either wakatoka na wakaongea matope. Lakini nimeona wengine wakihangaika. Kwa nini? Maana hii lazima itimie. And I can tell you, watasunguka tu. Watasunguka, watasunguka. Utapata anaenda huko anatoka, anaenda mpaka siku atatambua ya kwamba ni kama kuna kitu nilifanya somewhere. Kwa hivyo lazima nirudi pale. Juzi nilikwambia kwamba kuna tofauti ya mtoto mpotefu. Aliporudi babake alimpokea. Na nikasema si kwangu tu, hapana, ni kwa all over the world. Either kuna mahali ulitoka na hukuacha mkiwa mumeweka misingi sawa. Just go back there. Weka misingi then utoke tu. Mwambie yule mtu ya kwamba ulinilea, ulinitemea mate, uliniwekelea mikono, ulinionyesha njia, ulinifanya hivi, nikavaa suti, nikafanya hivi. Sasa nimekuja kusema nilitoka bila kwaheri. Can you release me?
Akikurelease tu utaona umeanza kufanikiwa. Lakini hivi tuko unaona watu wanafanya, unasaidika, unasaidiwa mahali, unasaidiwa mahali, ukitoka pale unatoka na madharau, unatoka ukitukana yule mtu, unatoka ukimharibia jina. Utatoka, utatembea, my friend, utatembea. Kama we ni mama, utasunguka, utazaa watoto ambaye hata ukikunywa dawa ya kuzuia kubeba mimba utabeba ingine. Hii haiwezi danganya, ni alama uliweka. Hiyo alama uliweka ndio inakukula. Go back, mwambie mtumishi wa Bwana, nilikuja, ulidharau mama yako mzazi, ulidharau baba yako mzazi. Go back, mwambie baba, uko hai, naomba msamaha wako, naomba sasa unipokee. Akisha kupokea, umpekee tu kasawadi, akurelease, utaona umeanza kufanikiwa. Hii haiwezi danganya. Hata kama we ni mlevi, hii haiwezi danganya. Kuna mahali ulikuwa unalelewa kiroho, mtu akakulea ukawa pastor, akakuwekelea mkono, ukaona sasa umefanikiwa, umeanza kuvaa suti, sasa umetoka, sasa umeanza kupiga kelele kule nje. Wewe ulikuwa mzee wa kanisa, wewe ulikuwa mama wa kanisa, wewe ulikuwa kiongozi fulani, ama ulikuwa tu mshirika ordinary. Lakini remember, yule mtu haukumwekelea mkono, ni yeye alikuwekelea mkono. Kumbuka ya kwamba ndiye alikuwekelea mkono siku ya ugonjwa ikaondoka. The same power alikuwekelea mkono ugonjwa ikaondoka. The same power ndio itakudhuru kule unaenda. Unaweza enda ukafanikiwa sana, unaweza enda ukainuka ukanunua magari, lakini the same gari ndio itakuua, kwa sababu the protection haiko. Na jambo la pili kwamba ni lazima uangalie una mess na nani. Power is a different. Una mess na nani? Aliye mess na Daudi alijua, na Musa alijua, aliye mess na Elisha alijua. Kuna wanyama wa aina nyingi sana. Kuna wanyama kama kansa, kuna wanyama kama pressure, kuna wanyama kama malaria, kuna wanyama kama ndoa kuvunjika, kuna wanyama kama nguvu za kiume kuondoka, kuna wanyama kama utasa. So kuna wanyama wengi. Season ile digital haikukuwa. Sasa saa hizi ni digital na bado. So hii haipiti, ni alama uliweka. Hiyo alama uliweka lazima ufute hiyo alama. You like it or not, futa hiyo alama. Mimi naambianga watu, mimi nilifanya hivi na hii ikafanyika hivi. Sawa? Mimi sina any lawama. Mtu anasema nilikupatia maji na ukarudisha mchanga. Hakuna. Right. So nazungumza about alama za mtu anaweza kujiwekea. Alama za mtu ambaye anaweza kujiwekea. Kama kuna alama yote, either mzazi wako wa mwili ama mzazi wako wa kiroho ulifanya, tafadhali go back. Mwambie tu ya kwamba nilikuwa hapa, wewe ndio uliniombea, mama yangu, wewe ndio ulinizaa. Lakini kuna siku uliniita sikuja, kuna siku nilikudharau, kuna siku nilikutukana, kuna siku nilikuwa na chakula ukalala njaa. Naomba mzazi yule akisema thank you, basi unaona wanafanikiwa. Hivyo hivyo na mzazi wa kiroho, aidha ukubali ama ukatae, lakini inaweza kukuhangaisha sana. Unaweza kwenda all over. Kama ni kazi unaweza kuandikwa, ukaandikwa mpaka na Wahindi, ukaandikwa mpaka na chokora, lakini bado ukapata haufanikiwi. Kwa nini? Maana ile alama uliweka bado inaongea. Ile alama uliweka bado inaongea. Kwanza especially nimekuambia kuna power si za kumiss, si za kumesi nazo. Kuna power si za kumesi nazo. Mtu ambaye anatumiwa na Mungu huwa every time ana smoke fire. Hiyo ni Deuteronomy 27:16. Usiseme nimesema mambo yangu. Deuteronomy 27:16. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Baba wa kiroho na baba wa mwili. Na kufundisha alama ambazo mtu anaweza akafanya ikamuaffect. Alama ya pili, na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amen. Aondoae mpaka. Wale ambao ni wezi wa mashamba na wezi wa maploti, alama hiyo uliweka, kama itakukula wewe, itakula kizazi chako. Kama haitakukula wewe, itakula kizazi chako. Kwa sababu unapata ya kwamba wakati mwingine watu wanapotaka, mfano ni mtu amekosana na mtu ama ni mtu amesikia kitu. Nowadays imekuwa ukitaka kujua mtu anakutukana, utaona kwa mitandao, utaona kwa TikTok, utaona kwa status zake, utaona kwa Facebook, utaona hiyo. Hiyo kujianika unajianika ni wewe mwenyewe. Unafikiri ni wangapi wanaona hiyo? Hata kama ni mamilioni wanaona, inarudi kwako directly. The best way ni kukaa chini na mtu na kumwambia kwamba Hapa hapa kuenda sawa na hapa hapa kuenda sawa, right? Lakini angalia sana kile unafanya, kama kitakukula wewe, kitakula watoto wako, kitakula kizazi chako. Kuondoa alama ya mtu. Wale mabloka mnauza mashamba ya watu, ukijua hii shamba haina title, let me tell you, unaweza kuishi maisha mbaya sana, kwa sababu ule mtu unamuuzia yeye anakuja akiwa 100% pesa ya jasho lake. Jasho la mtu ni damu ya mtu, pesa za mtu ni jasho lake, jasho la mtu ni damu ya mtu, damu ya mtu ni uhai wa mtu. So wakati mtu anatoa milioni zake anunue shamba, na wewe bloko unajua hii shamba haina title, unajua ni ya uongo. Let me tell you, utakula hiyo pesa, lakini the same money itakupeleka kwa mchanga, ndio itanunua kaburi yako, ndio itanunua sanduku yako. Don't do that. Just change your life. Kwa sababu maandiko inasema alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake. Utawezaje kuuzia mtu ploti? Unajua hii ploti haina title, hii ploti haina ni ya certificate, lakini certificate inaweza kuwa genuine, lakini wakati mwingine mnafanya kama unajua ni uongo. Nazungumza kwa mtu ambaye anajua this is a lie, hii ni uongo. Kwa hivyo wewe kazi yako tu uko mbele upate pesa. Utazipata, sijakataa, utazipata, lakini sitakupeleka India kufanyiwa operation. Utazipata, lakini sitakupeleka kwa uwete. Utagongwa na gari, utakuwa kiwete. Utazipata, lakini utapata ukimwi. Utazipata, utapata pressure. Utazipata, utapata hiyo. Utasikula zote. Utakuja kuzikwa na majirani maskini kama wewe, walo linyang'anya bila kujua. Kwa hivyo kama unajua umeiba shamba ya mtu, hiyo ni alama umejiwekea. Tafuta uhusiano unaweza ufanya, weka amani. Maandiko inasema tafuteni amani na watu wote. I'm talking about alama. So Sunday ninapokuambia kwamba karibu katika ibada ya kuondoa alama, kuna alama personal mtu anaweka kama hiyo unasikia nikikusomea. This is a personal alama. Unaweka alama, unifanya kitu, mfano ulifanya aje hapa, uliabudu misimu, uliabudu sanamu. Ya pili, Deuteronomy 27:16, ulidharau watu, ulidharau wazazi wako wa kiroho na wa mwili. Hiyo ni pointi la pili. Pointi la tatu, ulisongesha mpaka wa mtu. Hata wengine shamba mnakaa ni ya wizi, umeshajenga, umefanya kila kitu. Yule mama mjane, yule mama maskini analia machozi, maana mlimunyang'anya na mko wazito na mko na magari. Let me tell you, mtaacha huyu mama akiwa hai, lakini nyinyi mnaweza ondoka nyinyi wote, mwache manyumba za ghorofa kwa sababu tu ya kunyang'anya step moja ya shamba. Labda haukujua, labda ni wazazi wako. Hapo ndipo tunasema neema itoshe. Njoo tuvunje hiyo, tuondoe alama hizo za kishetani, alama hizo mtu aliweka mwenyewe. Pointi la nne, alama za mtu mwenyewe, ndio nikuje kwako kwa tangazo. Deuteronomy 28:18, 27:18, na alaaniwe ampotezaye kibofu akakosa njia, na watu wote waseme amen. Alaaniwe ampotezaye kibofu. Kibofu ni nani? Sio yule tu kama Bartimayo, yule hana macho, ni yule mtu ajui kitu. Ni yule mtu ajui kitu. Mfano, mtu amekuja amekwambia mimi sijui hii kitu nitafanyaje, unamwambia nitakufanyia. Nitakufanyia. Unakula mali ambayo si yako. Umeandikwa kazi na mtu, unapoteza yule mtu maana ajui hiyo technology, unampoteza, unaanza kumuibia kupitia hiyo. Umepoteza huyu mtu maana kwa hiyo kitu yeye ni kibofu, ajui, na wewe unajua. Badala umuoneshe njia, unakula kutoka kwake. Hukumu iko kwa barabara. Utaenda kubadilika ama utabadilika? Nataka kumaliza mwaka vizuri bila lawama. Nataka kumaliza mwaka vizuri bila mambo mengi. Hii mambo fuata pole pole. Point la ngapi? 2, 3, 4. Point la 5. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amemfunua mavazi yake, mavazi ya babaye, na watu wote waseme amen. Alaaniwe alalaye na mke wa babaye. Kuna watu ambao wako na hiyo laana. Unapata ya kwamba huyu mtu unajua baba yako amewahi pita kule, amewahi kuwa na fulani, ama amewahi kuwa na ile ukoo, wewe unaenda huko unasema mwanamke ni mwanamke. My friend, hapo ndipo unapata ya kwamba transformer haifanyi. Lazima uangalie sana, ujiulize ni alama gani mimi ninaweza kuwa na kufundisha kuhusu personal alama. Personal alama, mtu kitu anaweza akafanya kama Kaini. Kaini alifanya personal alama yake mwenyewe. Kaini yeye aliua ndugu yake, Mungu akamwambia nimekupatia alama. Kwa hivyo kuna alama mtu anajiletea kama hizi, kuabudu sanamu.
Deuteronomy 27:15. Kudharau wazazi wako, Deuteronomy 27:16. Kudharau wazazi wako wa mwili na wazazi wako wa kiroho. Huyo pastor alikushikanisha harusi, huyo pastor alikuombea, huyu pastor ulikuwa hauna mke, akaombea wewe na mke wako, mkaoana, mkazaa watoto. Sasa hizi mnaona ule pastor hana value kwako, right? Huyo pastor hana value kwako. Ule pastor sasa unamwandika kwa mitandao, hey, ule pastor yuko sawa. It's better unge keep quiet, hata kama ulitoka kwake unge keep quiet, na mtu yote akikuuliza mwambie, ah, huyu mtu ni mzuri, sina shida na yeye. Hiyo ingekuokoa. Lakini siku hizi unaona watoto wa siku hizi ama watu wa siku hizi wanajibu kwa mitandao. Uliona wazazi wako kuna mahali walikosea, kazi yako ni kwenda kusambaza, baba yangu si mzuri, mama yangu si mzuri, baba yangu ako hivi, baba yangu amenikosea hapa. No, mimi mwenyewe niko hapa, hata baba yangu anikosee, siwezi ambia mtu amenikosea, maana makosa ya baba yangu kwangu si makosa, ni marekebisho. Na niko na uwezo nikiona makosa ya baba yangu kumuondokea. Kama ako na hasira namuondokea, hasira zinaisha. Asije akatamka kitu kwa hasira. Ayubu alitamka kitu kwa hasira, kikapata mtoto yake. Ayubu alikunywa pombe, akakunywa akakunywa akakunywa, mtoto mmoja akamuona ako uji, akakimbia akaambia wale wengine, kuja nimuone baba ako uji. Maandiko Biblia inasema wale wengine walikimbia nyuma, wameshika mbrangeti wakamfunika. Baba yao alipoamka asubuhi akapata ako uji amefunikwa, akauliza, nani aliyenifanyia haya kunifunika? Wakasema ni sisi. Nani aliyeniona ndio mnifunike? Fulani ndiye alikuja akitangaza kwamba uko hivyo, akasema alaaniwe. Mule jamaa akaisha. Baba yako anaweza kuwa mlevi, usimdharau. Mama yako anaweza kuwa kiwete, usimdharau. Mungu aliona ni vyema wakulete duniani. So hizo nguvu unaona uko nazo, uko na kitambi, unasikia uko na gari, utukane wazazi wako hata kama hawana kitu, hata kama hawajui kizungu, waheshimu. Kwanza Christmas kama hii, wapelekee Christmas. Wapelekee Christmas. Si wewe kule kukuchoma, alafu wazazi wako ndio hawa hata kupata supu hawapati. Naomba kama kuna mbuzi yako iko nyumbani, usipopelekea wazazi wako Christmas, wachinje hiyo mbuzi ama wauze. Utawapeleka wapi? Utawapeleka wapi? Wachinje hiyo mbuzi, wachukue wauze. Sema huyu kijana ako Mombasa, huyu kijana ako Nairobi, huyu msichana uza. Wazazi nimewapatia ruhusa, uzeni hiyo kondoo, uza hiyo ng'ombe. Kijana akitokea aseme nabii alisema haukutuletea Christmas. Wewe huwezi kutumia mama yako hata 200, hata 300 huwezi kutumia mama yako. Amekulea all those years. Na huwezi kuwa mkubwa kuliko mama yako. Na hujawahi ona mama yako akisoma, na hujawahi ona mama yako akiwa msichana, hujawahi ona baba yako akiwa kijana amevaa kaputula, hujawahi muona. Kwa hivyo mheshimu, awe mzuri awe mbaya, mheshimu. Ukitaka alama za kishetani zisikushike, mheshimu. Na kama unajua kuna kasoro kako mahali, njoo Jumapili, nitakuwa naondoa alama zote, mtu aliyefanya personally na mtu aliyefanyiwa. Nataka nikufunze sasa alama. Kuna alama nyingine hapa moja, alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yote, na watu wote waseme amen. Kuna hizi ni alama zile mtu mwenyewe ameweka. Alaaniwe alalaye na aina yote ya mnyama. Wewe unakumbuka ulilala na kuku? Ha? Ulilala na mbuzi. Wakati kuku zilikuwa zinalala kwa rumu, ulikuwa unalala. Unanyonga kuku usiku. Unakumbuka ukilala na mbuzi, unapeleka msituni, alafu unapeleka mahali kuna manyasi kabisa, mahali watu hawaoni. Na ile mbuzi ulikuwa unalala naye ilikuwa inakujua, ikikuona inakaribia. Alaaniwa alalaye na mnyama wa aina yoyote. Watu waseme amen. Kuna watu hulala na umbwa kama una habari. Kuna kabila na kuna ukoo na kuna inji zinalala na umbwa. Sasa hizo ni alama wewe umejiwekea. Ulala na ng'ombe, ulala na punda, anything. Kwa hivyo hiyo ni na kusomea kuhusu alama ambaye watu wanajiwekea wenyewe. Kuna alama ingine kama ya kuavya mimba, alama ingine ya kutoa mimba. Hizo ni alama zile mtu ameweka, mtu amejifanyia kutoa mimba, kama ile nimekusomea Kaini, kuua mtu, kama hii ingine ya kwamba kufitini mtu na kusema uongo. Hata iko hapa katika Deuteronomy, alaaniwe alalae na umbu lake binti ya babaye na watu na au binti ya mamaye, na watu waseme amina. Makasins, Macousins, maango, maandi, mmelala na wao. Alafu mnasema Mungu amewaacha. Mungu hajawaacha. Hizi alama lazima siombewe, zivunjwe, zifutwe. Sunday nikiekelea mtu mkono, hizi alama zitaondoka. Na ndio naona ya kwamba hizi nitakuja kukueleza kama hizi vitu umefanya kwa maisha yako, ni effect gani utaona. Kwanza nikutajie kwa hizi. Kama umewahi dharau wazazi wako wa kiroho na wa kimwili, hakuna baraka utapata. Nakwambia mapema. Maana sasa ulidharau wazazi wako, I wish ungepata mzazi wa kiroho na ukose kumdharau. Ulidharau wazazi wa mwili, at least ungeheshimu wa kiroho wakuja wakwambie one. Ulidharau wa kiroho ukaheshimu wa mwili. Sasa hapo katikati hakuna blessings. Hakuna blessings, I'm telling you. Mambo imechanganyikana. Ndio naona ya kwamba unashikwa na kwa chako. Ndio naona ya kwamba unafanya kazi, ikifika mahali umepata 20,000, elfu inaisha yote. Mimi nimewahi ona mtu anakuja kwangu, ananiambia, ananiita daddy. Kwanza mapastors muwe very careful. Hao watu naonanga wanakuita daddy, my father, my lord, my friend. Hao ndio watakunyonga. Hao ndio watakunyonga. Mimi niko na experience ya 15 years in ministry. Hata kama sina experience ya kiroho, ya experience ya mtu one by one niko naye. Mimi nimeona nashikanisha mtu harusi. Katika my ministry of 15 years, nimeshikanisha maharusi 42 in my ministry. Nimeona nikishikanisha mtu harusi, amekuja kama hana chochote. Tunamulea pale, tunamulea, tunamulea, anakuwa na kifua, anaona msichana ama analeta mwanamke ama analeta kijana, anasema nataka kuoa. Tunamshikanisha pale harusi, tunamchangia na waekelea mkono na wabariki, wanakaa, wanazaa watoto with no time. Sa ile sasa amefuka. Kuna ujumbe alikuwa na umbiri, mtu akifuka ana change. Wana wa Israeli walipofuka bahari ya Shamu walisahau shida, wakaanza kupigia Musa kelele. Unashikanisha mtu dakika kidogo amefuka. Maana watu wa siku hizi problem ni moja tu, hawataki kurekebishwa. Mtu akishaona hataki kurekebishwa. Unaweza ona hata pastors, muangalie hii sana. Unaweza ona hata mtu mshirika umekuwa na yeye. Mfano ameoa hapo na amezalia watoto hapo. Kuzalia watoto si kumaanisha amezalia kanisani. Madhabahu yale ndio imemsaidia. Neema ile iko hapo ndio imembeba. Sasa huwezi ruka kusema ati, oh, mimi sijabebwa na neema ya JIC. No, ulishikanishwa harusi JIC, umekulia JIC, umemea ndefu JIC, umekuwa na kifua JIC, umekuwa na suti JIC, umekuwa na mtoto JIC. Kwa hivyo huwezi ruka. Tuongee ukweli, huwezi ruka. Sasa unaporuka madhabahu haya uwe na amani naye. Hata kama utaenda kwa ingine, uwe na amani na madhabahu ya kwanza. That's why Mungu alimwambia Isaka, baba yako alikuwa na vizima lakini Wafilisti walifunika. Maandiko inasema akaenda akawa na amani na hizo kabila, ndiye akapata zile vizima za baba yake akaanza kufukua tena. Nilikuwa napeana mfano, nimewahi ona watu wamepita, mtu amekuja amesaidiwa na Mungu katika madhabahu pale, aidha ameoa, aidha amepata watoto, amepata gari, amepata nyumba. Sasa katika amepata kazi mzuri, kazi kubwa, within no time unaona ameondoka. Kama ameondoka kwa wema ni amina, na akiondoka kwa wema asichange, asije akachange, maana shetani atakufuata kwambia kule ulitoka ni kama si kuzuri. Let me tell you, kuna mfano mmoja nataka nikupatie, ukiushika itakusaidia. One, shetani anaweza aka, sinda tumia njia gani? Anaweza aka kutoa kwa madhabahu, anajua hii madhabahu itakusaidia, akakutoa. Na akikutoa kile ulikuwa unatafuta, kama ni gari ama ni pesa ama ni nini, aka make sure amekupatia. Ukaona umebarikiwa sana, ukaona umebarikiwa mpaka ukaanza kusema enyewe pale nilitoka hapakukuwa pazuri. Umenona nje, umekuwa na nguvu ya pesa, umekuwa na nguvu ya afya, lakini hauna nguvu ya kiroho. Shetani anaingia kwako, unapata anakula neno la Mungu kwako yote, anakula yote, unabaki empty. Nje watu wanakuona uko sawa, umenona, uko na magari, unatembea, una maringo, unaongea matusi, unaongea vile unataka. Unaabudu Mungu sasa ile masaa unataka. Sema mimi nilifanikiwa, ulikuwa unaenda kanisa mapema, sasa unaenda kanisa saa 7. Unaenda kanisa once per month. Unaruka tu, hutaki kujua maana sasa uko sawa. Shetani anakuzungusha. Saa ile shetani ataanza kukufagia. Watu watastuka. Watu watastuka. Fulani tulikuwa tunaona anapenda Mungu. Kulikuwaje ikawa hivi? Hakuwa anapenda Mungu, aliachwa na Mungu kitambo. Mungu alitoka kwake kitambo sana. So nataka utofautishe hizi vitu.
Nazungumza about alama za mtu kujiletea. Huyu ni mtoto uko naye mdogo wako, huyu mtoto wako ana miaka 5, mtoto wako ana miaka 10, mtoto wako ana miaka 15, na unatukana mtoto wa mwingine. Wewe unatukana mtoto wa mwingine. Uko na msichana ndio huyu, msichana wako ndio huyu, ameanza kuwa na miaka 16, ameanza kuongeleshwa kwa barabara, na wewe unatukana msichana wa mtu mwingine, unamuita malaya, unamuita mkora, unamuita uwezi. Let me tell you, hizo alama unaona ukiweka sitakuja kwako tu. Hakuna kitu kitaenda kwa mwingine. Ile alama uliweka inarudi tu kwako. Kama ulitukana mtoto wa mtu wako, unaweza ona kinaanza kutokea. Wazazi, be careful. Wachungaji, muwe very careful. Mchungaji, usiinuke kupiga mwingine, ni alama unaweka. Sasa mfano mimi unanipigia nini? Kama utaona mafundisho yangu haiendi na wewe, sio fundisho hiyo yako. Wale wanakusikiza wakusikize waokoke hapo, bado ufalme wa Mungu unainuka. Mimi kwangu pande hii na mimi nifanye the same. Tukifanya hivyo itakuwa sawa. Lakini watu wamesahau kwamba duniani kuna mpingamizi anaitwa Shetani, ndiye anakuunganisha, anakuunganisha. Sasa ukiona hiyo kitu lazima uwe very careful. Na ndio sababu nimekuambia kwamba kama kaa chini ujiite mkutano. Kama kuna, mimi sina lawama, mimi hakuna mhubiri anaweza tokea akakwambia Apostle Jeremiah alikuwa pastor wangu na alikata kanisa langu na alifanya hivi na alinitukana. Na hutawahi sikia mimi, enda kwa video zangu 15 years. Hautawahi sikia nikiongea kuhusu mhubiri nikimtusi. Mimi sina shughuli hizo, maana sijaitwa pande hiyo. Mimi sijaitwa kwa vita. Mimi nimeitwa kwa vita. Vita zangu ni shetani na wachawi, niokoe watu wa Mungu kama Musa. That's why nilipewa vimbo kama ya Musa. Ile sababu unaona ya kwamba hata mshirika anatoka hapa anaenda, na imagine wale watu wamekosana na wewe, si pastor. Sawa? Si pastor amekosana na wewe, ni mshirika mwenzako amekosana na wewe, na kwa sababu yule mshirika amekosana na wewe ako karibu na pastor, wewe unatukana huyu mshirika pamoja na pastor. Deuteronomy 27:16 itakuaffect. Ni alama unajiwekea. Utaama makanisa basi, utahangaika, utaenda huku upate hakufai, uende huku upate hakufai. Maandiko imesemaje? Genesis 4, Mungu akamwambia Kaini aje, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, na akamweka alama. Sasa alama hizi unaona unarokota. Wewe uko na alama nyingi sana. Uko na alama ya kutukana wachungaji, uko na alama ya kutukana wazazi wako, uko na alama ya kunyang'anya shamba, uko na alama ya kuchukua mke wa mtu, uko na alama ya kuua watoto wa watu, uko na alama ya kuchukia watu, uko na alama ya kuiba pesa za watu, uko na alama, yani wewe uko na maalama. Ukipigwa kamera ya kiroho unakaa kama chui matoadoa. Alama siko hapo. Sasa hizo alama ndizo nitafanya ibada Sunday, nikikupaka tu mafuta, hiyo alama zote zinafutwa, na tutakuwa na maombi ya topa Sunday. Nitaongoza kanisa nzima utubu dhambi zako. Mwambie Mungu tu natubu dhambi zangu kwa sababu yenda ikawa nilifanya bila kujua. Yenda ikawa nilifanya bila kujua. Na nitoe mwito tu kwa watu wale, sana sana nizungumza about kiroho na mzazi wako wa mwili. Kama unajua kuna pastor mulitoka kwake na mmempiga na mmemuongea na mmemudharau, na ule pastor yeye hakuwa na makosa kwako, unajua ukweli unaujua. Unajua mnaweza kukosana, lakini yule pastor hakuwa na makosa kwako na ndiye alikuwa anakuombea, na labda ukaona makosa na ukasikia kitu na ukatoka na ukaanza kuongea. Rudi kwa huyu pastor, mwambie I'm sorry, sijarudi kukaa, nimerudi kusema I'm sorry, naomba unirelease. Nimeona wengi sana wanapita kwangu na anakuja ananiambia, dadi, mimi nataka kuondoka sasa, naenda. Mwingine aliniambia naenda kazi Mombasa, nipeane mfano wa huyo, naenda kazi Mombasa, naomba sasa unirelease, maana kule Mombasa nitaenda kushiriki kanisa ingine. Na hata nikamsaidia nikamwambia, ukienda Mombasa unaweza kushiriki kwa fulani, unaweza kushiriki kwa fulani, mahali utasikia roho akikwambia, lakini fulani na fulani naonanga ni kama kiroho hii ya hapa na ya huko inafanana. Nimeambia ule mtu anaondoka. Akiondoka unapata hata wakati mwingine anakupigia simu, anakuambia hello daddy, Bwana asifiwe, amina, mnaendelea vizuri, tunakuona kwa TV, hata sisi huko tunaendelea vizuri. Na salimia wale wako huko. Basi mwingine alikuwa polisi kwangu. Alikuwa polisi kwangu. Kuna kijana yangu mmoja alipita kwangu, akana kanisa kubwa sana Nairobi. Huyu kijana alikuwa kwangu ni polisi, akaniambia sasa mke wangu alipenda kanisa pande ile, nifanye aje? Nikamwambia si uende pande ile. Ule pastor, wakati ule jamaa alienda kule, pastor akaniuliza Apostle, huyu naona amekuja huku tufanye. Nikamwambia ni mzuri sana hapa, alikuwa mzuri kule, mpe kazi aendelee.
Hiyo ndio heshima, na hiyo ndio kitu hata ukitembea unasikia kiroho yako inafanya kazi. Lakini hizi vitu kwa mnafanya za catwalk, utakati sana, utatoka kanisa uende hii, utoke uende ile, utoke uende ile, lakini mwisho wa safari wewe ndio unapoteza. Ukifuata mafundisho ya leo utajirekebisha na utakuwa sawa na utaona progress yako ikiendelea, because mambo ya kiroho iko juu sana kuliko ya mwili. Usione kama umepata pesa, pesa huisha. Mtu akikwambia nakupa pesa na mwingine akwambia nakupatia roho, enda kwa roho. Mtu akikwambia nakupatia Range Rover na magari na mwingine akwambia mimi nakupatia roho, enda kwa roho. Maana pesa huisha, magari huisha, mashamba huisha, lakini roho itaanza kuinvest na italeta kwako na utaishi ukiwa na amani. Hizo ni alama za mtu kujiwekea.